Nilikwambia nitakuwa na mwanamke jasiri, mpambanaji, shujaa, kwa sababu ni mjasiriamali asiyechoka, mama wa watoto watatu, lakini vile vile ni mwanamke mpambanaji kweli kweli. Ana mengi sana tuna ambayo tutaenda kuyaongea naye leo, hususan katika ndoa. Nimekwambia leo yupo kwenye ndoa kwa sababu ni mama, atatueleza kama mama yeye, na vile vile kwake anaposikia neno ndoa lina upana gani? Maanake kuna maswali mengi watu huko waga wanatuhumu, wanapenda sana kutuhumu. Unakumbuka kwamba kuna mtu kwa mfano tufanyie mfano Swalha aliyefariki kwa kupigwa na bastola na mume wake. Wengi wamemtuhumu Swalha, lakini wengi wamemtuhumu Saidi. Kila mtu na upande wake. Je, Swalha alikuwa hivi, Swalha alikuwa hivi, lakini je, wanayajua maisha ya ndani? Ndoa ina siri gani? Yeye Junaithar kwa upande wake atatuambia. Uso wako, ngozi yako labda ina shida shida huko. Huyu ndo mwanamke wa kwanza ambaye ameyaleta mawese na kuyafanya ngozi yako ikawa mororo na mengine mengi. Unataka vitafunwa na nini? Yaani ni mjasiriamali mpambanaji haswa. Mapishi yeye, vipodozi ung'are yeye, lakini pia ni mama ambaye yuko atetereki na watoto wake wanaenda sambamba. Likoje hili? Karibu sana. Nipo na Junaithar Pemba. Mambo vipi ndugu yangu?
Mambo poa, nzima kabisa.
Mzima wewe? Ukisikia mwanamke mpambanaji ni wa aina gani huyo?
Mwanamke mpambanaji ni mwanamke ambaye asiyechoka kutafuta. Ndo mwanamke mpambanaji na asiyekata tamaa. Kwangu mimi ni mwanamke mpambanaji.
Ulianzaje? Maanake najua wewe ni mjasiriamali, unafanya vitu vingi sana kwenye swala la ngozi, tumekuona ukipambana huko, lakini kwenye swala la vitafunwa nimekuona una mapishi umefungua mpaka ya kuwafundisha watu kupika, una vitu vingi. Ilikuwaje idea, ilikuwaje na kwa nini uliamua kuwa unapambana kwenye kuhakikisha kwamba biashara zinasimama na utegemei upande wa pili?
Okay. Kutokana na changamoto za maisha tunazozipitia, unatakiwa mwanamke kwanza usijipweteke na usiwe mwanamke tegemezi. Katika maisha ukiwa mwanamke tegemezi pia unachokwa. Mimi nilijifunza kutafuta hela kwa njia yote ya halali, sio ya haramu. Nilishakaga nikasemaga nitaitafuta pesa kwa njia ya halali, sio ya haramu. Kwa hiyo nilianza kuuza vipodozi nyumbani kwangu. Nilianza kuuza mawese hizi za ambao watu wameungua na makrim, nikawa nauza abasoda. Kwanza mimi nilikuwa ni muhanga wa chunusi, kama unakumbuka.
Nakumbuka.
Nilikuwa muhanga wa chunusi, nilikuwa na chunusi sana. Yaani chunusi zilinitesa karibuni miaka 3. Kwa hiyo nikapata iliyoniponesha mimi, na mimi ndo nikawa naanza kuuza kwa ajili watu wapone kama nilivyopona mimi.
Okay. Kwa hiyo hapo hapo ndo ukachukua fursa ukaigeuza kuwa biashara.
Yeah. Yes, nikaichukua kuigeuza biashara. Mimi nilishauzaga mpaka na ubuyu Saida, ujue.
Ndio, ndio.
Nilikuwa naenda Zanzibar nachukua ubuyu na kuja nao nauza.
Ndio.
Naenda kuchukua ubuyu wa jumla.
Nakumbuka
Ya, na nataka kuirudisha hii biashara kwa sababu ilinipa pesa.
ya ubuyu. Ubuyu afu una pesa ujue.
Ndiyo, watu wasidharau, wasiichukulie poa.
Watu wanadharau biashara ndogo ndogo, kumbe zinapasua. Zinapa.
Na kingine mimi napenda kupika na mimi nimelelewa na marehemu bibi yangu mzaa mama. Kwa marehemu bibi yangu alikuwa anapika sana. Ni Zanzibar nzima alikuwa anamjua Bi Salma Mahmud, Mungu amrehemu. Kwa bibi yangu mimi alikuwa akipika na kaa namwangalia. Kwa hiyo haya mapishi nimerithi kutoka kwa bibi yangu.
Kwa bibi.
Yeah.
Leo yanakusaidia.
Yananisaidia na nafanya darasa yani. Tunafundisha kabisa kupika. Tuna group, mimi niko na walimu wenzangu. Walimu wenzangu hawako Tanzania, wako Ulaya. Kwa hiyo tunapika chakula, yani tuna rekodi chakula hatua moja baada ya nyingine, alafu tunatuma kwenye group ambao walolipia.
Kumbe kuna watu maalum wanalipia kwenye group lenu. Humu hamna kuleft kama Clouds TV.
Hamna kuleft.
Ukiingia umeingia.
Huko ukiingia umeingia, left mtu kwa sababu kuna vitu vizuri.
Ndio. Kwa hiyo hamna kuleft.
Hamna.
Biashara hii imekusaidia. Najua mama wa watoto watatu sasa hivi upo kama mwenyewe unapambana na watoto wako. Vipi, inakusaidia au inasaidia familia, watoto wanasoma nini, au imekuwa msaada kwa kiasi gani?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu inanisaidia. Na nikiendelea kuuza na vitu vyangu vingine.
Ndio.
Yaani kwenye maisha kuna kuyumba na kuna kurudi. Na usikubali uyumbe ipitilize, na unatakiwa urudi.
Kama mama watoto wako ili wakae katika mstari, nini unachokifanya ambacho hiki bwana mimi nikifanya wanangu lazima wawe hivi, mimi nawalea hivi watoto wangu, sitaki wapate maadili haya, na mtu yeyote atakayewaletea maadili mabovu kwa staili hii sintokubali kwa namna yoyote?
Okay. Mimi watoto wangu kwanza, kitu cha kwanza huwa nawalea kwenye hofu ya Mwenyezi Mungu. Mimi mtu wa Kiislamu.
Kwa hiyo na wao nawapeleka kwenye maadili yale yale nilolelewa mimi. Nawaambiaga hichi hakiko sawa, hichi hakiko sawa, hichi hakiko sawa. Kwa hiyo naenda nao vile vile. Mimi mwanangu alikuwa Instagram nimemtoa alivyoingia form 1, nikamwambia huku sasa sio sehemu sahihi.
Ndio. Ndio.
Focus na masomo. Kwa sababu elimu ndo kila kitu Saida, ujue.
Ndio.
Ukimjengea nyumba mtoto atauza, lakini ukimpa elimu hawezi kuuza.
Hata anaiuza kweli. Umemweka.
Kwa mimi napambana na watoto wangu kwenye elimu.
Yeah. Elimu ndio kila kitu, lakini tuko katika ndoa. Junaithar, na mimi nataka leo tuliongelee swala zima la, unajua risasi vidole. Yaani mtu unaingia kwenye ndoa, labda utatoka au utapata matatizo, watu watamtuhumu mtu mmoja tu, na sana sana vidole huwaga tunanyoshoa wanawake. Ndoa kwako wewe ni nini na hii ina msemo gani? Nimekutolea mfano hata kwa yule ambaye alifariki swala juzi, wengi kwa sababu yule wale Warange wanataja na makabila ya watu kabisa, wanamtaja tabia hii tabia hii, tafikiri labda alikuja kumkuta nayo, wanahisi labda ile ndio sababu. Inaweza ikawa sababu yoyote, hiyo ni siri ya kwao wawili wameondoka nayo, lakini sisi tuongelee kama tuliobakia, ili wengine wapate funzo, wajifunze katika kumtuhumu kwa kidole mtu mmoja, labda yule ndo maana hawezi kukaa na mume yule, yule hawezi kufanya hivi na hivi. Wewe kwako ndoa ni nini na ina upana gani, na hili limekufundisha nini katika maisha yako,
Yaani ndoa ina changamoto sana kwenye maisha. Mimi nimejifunza sana kwenye ndoa. Kwanza usimwamini mtu kwa asilimia kubwa sana.
wakati wa kumchagua au wakati wa nini?
Wakati wa kumchagua, wakati wa kuishi naye, yani mimi nimejifunza mambo mengi. Sitaki kuliongelea sana Saida.
Labda kwa udogo tu, ili watu wajifunze.
Udogo. Nachozungumzia kwamba
Yani hapa tuko katika kufunza.
siku zote usimjaji mtu ambaye wameishi wawili. Usichukulie upande mmoja, kwa sababu yule mwingine anaweza kawa anamchafua tu mwenzie. Umenielewa? Kwa sababu zake binafsi.
Ndoa ina siri.
Ina siri. Kwa hiyo yani mimi ya kwangu sitaki kuiongelea sana. Sipo kuiongelea kwa sababu mimi na mtoto wangu wa kike.
Ndio.
Sitaki aje ayaone haya. Kwa sababu sitakuwa namfundisha Haula kitu ambacho sahihi.
Ndio, ndio.
Haula anatakiwa afate nyenendo zangu za biashara. Ndo afate.
Atakiwi kufuata haya mengine.
Hataki kufuata haya mengine, lakini ndoa nikiongelea, nimepitia kwenye changamoto moja ambayo sitaisahau kwenye maisha yangu. Lakini tufanye imepita hiyo.
Tufanye imepita, lakini kwa watu ambao wanajifunza au kwa kupitia nyingine ambazo tunaziongelea, watu waga wanasema sana upande mmoja. Wewe unaweza ukawaambia neno gani wanaosema upande mmoja?
Mimi nachotaka kushauri watu wasipende kuongelea upande mmoja, waangalie na upande wa pili, kwa sababu hata mimi nilisemwa vibaya sana na niliandikwa vibaya vibaya mno, lakini ukweli nilikuja kuuandika Instagram.
Ndio.
Nakumbuka nilitoa.
Nakumbuka uliuandika. Ulitoa pale na ukasema kwamba huwezi kuvumilia kitu ambacho hata nani wengi tumepitia. Mimi mwenyewe ni design tuseme kama za kwako, ambaye nilikuwa na watoto wangu. Kwa hiyo katika kuchagua mume ambaye tayari wewe una watoto inakuwa ngumu kidogo. Kuna mambo mengi ya kuangalia. Unataka baba atakayewajali watoto wako, atakayekupa thamani, atakayeheshimu watoto wako.
Yes. Nataka heshimu watoto wangu. Yes.
Lakini unapopata mtu ambaye sio, huwezi kuishi naye.
Yeah.
Lakini kama kweli mtu anaheshimu watoto.
Alafu mi kitu kingine nataka nishauri kwa wanandoa ambao wanapitia changamoto ambazo tunazozipitia binadamu. Eti usione aibu nikitoka nitasemwa nini nje. No. Ukiona pameshindikana ondoka, usilazimishe. Leo Salha yuko wapi? Salha kalazimisha ujue.
Ndio, alikuwa anavumilia.
Kitu cha kwanza mimi nilivyosikia kapigwa kile kitako cha bunduki sijui bastola, mimi ningekuwa yeye siku nyingi nimeondoka.
Basi ushaondoka.
Lakini na saa nyingine mimi nakuja kuona familia zetu zikiwa duni. Mara nyingi tunang'ang'ania sehemu ambazo si sahihi.
Ndio. Ndio.
Na kisha kuona mwanaume kwamba wewe familia yako haiko vizuri, ndo anapopata mwanya wa kukunyanyasia.
Ndio.
Yaani hapo ndo pale pale anapokunyanyasia.
Anakupata pale pale. Na wanawake wengi unajua wamekaa wanavumilia. Mwingine anaogopa aibu, mwingine anaogopa nitakula nini?
Mimi Saida sijaogopa aibu.
Na najua.
Sikuogopa aibu.
Najua.
Sijaiogopa aibu wala sijui nikwambie nini.
Najua kwa sababu hata maamuzi uliyofanya Instagram niliona na ukaandika kabisa kwamba umetoka kwa sababu hizi na hizi uliziacha wazi pale, watu waliokuwa walikuhukumu.
Yes. Watu walinihukumu. Walinitengenezea story ambazo hata zikuwepo. Mimi sijawahi kufumaniwa katika maisha yangu.
Ndio. Ndio. Hata Solgo anamwambia mfumaniwe.
Acha kwenye ndoa.
Hata kwenye maisha yangu ya kawaida ya boyfriend na girlfriend ya ujana, sijawahi kufumaniwa Saida.
Maisha ya kawaida.
Na nilikuwa nikishamuona mtu sio sahihi nanyanyuka.
Ndio.
Na sijawahi kulazimisha mahusiano.
Ndio.
Ni hivyo.
Ikatokea. Kwa hiyo walivyokushutumu ulijisikiaje? Maanake watu wakakunyoshea vidole, kafumaniwa, kafanyaje, lakini hawajui siri ya ile. Mtu akimuona mtu mpole kainama hivi, wanaona yule anaonewa.
Saida, niliamua kukaa kimya. Niliamua kukaa kimya kwa sababu usimpe mtu maana, muache akuhukumu, akishakuhukumu siku itafika na atajua.
Atakuja atajua.
Kwa mimi niliacha na nikaja nikaandika siku ile kwa sababu nilikuwa nimeshachoka, na baada ya kuona yule dada ameuliwa na mume wake nikaona ni changamoto zile zile ndio zipitia mimi. Alafu na kingine ni hatujamaliza hata miezi mitatu ya yule dada wa Nigeria.
Ndio.
Sala huyu hapa tunamzuia msichana mdogo tu.
Ndio. Ndio, Na yeye pia ameondoka. Na mambo ni haya haya. Watu nikikupa leo darasa la kuambia wafundishe wanawake ambao wananyamaza tu, utawaambia nini?
Okay. Mimi naomba niwashauri, mwanamke yote ananyanyasika kwenye ndoa, nyanyuka, ondoka, hata ukauze chapati na maandazi, hela inaingia. Usikae sehemu ambayo unanyanyasika. Kesho na kesho kutwa unamfundisha nini mtoto wako? Mimi na mtoto wa kike,
Ndio. Kipi kinachokuuma hasa ambalo moja tu mtu ajifunze, ambalo mimi kasema hapana, no. Hili ambalo siwezi kulivumilia hata kama nampenda mtu ni galegale.
kupigwa kipigo mbele za watoto, kunyanyaswa.
Mbele za watoto.
Maana mimi nilinyanyasika,
Watoto wako mwenyewe wakubwa wanaona.
wameona. Afu mtoto wangu wa kiume ameharibika kisaikolojia kwa sababu ana ugonjwa wa autism. Kwa hiyo Abduli aliona ile kitu yote imemrudisha, baada ya kwenda mbele amerudi nyuma. Hajasogea. Kila akikaa Saida, Abdul hujamkuta tu hapa kifu. Ukiingia tu ndani ya nyumba, kitu cha kwanza anakuhadisia tukio lililotokea.
Ndio.
Kitu ambacho kimemuumiza sana mtoto wangu na hawezi kukisahau.
Hawe.
Mpaka sasa hivi nataka kutafuta mtu wa saikolojia, wanasema azungumze naye.
Mbaya sana inawakuta wanawake wengi. Wewe kwa sababu unajitambua, umeinuka ukasema mimi wacha ndoa watu wacheke, ukaitupilia mbali, ukaendelea na maisha. Kwanza nakupongeza kwa hilo kama mwanamke jasiri, na ndio maana nilikuita jasiri toka mwanzo, kwa sababu mwingine sasa kwanza anaficha aibu. Pili anaona kwamba itakuwaje, itakuwaje. Pili, oh, handsome boy wangu, handsome boy umemzaa wewe, mlizaliwa naye, unaacha maisha yanaendelea. Hongera kwa hilo.
Asante.
Nataka uwafunze sasa tena na tena wanawake wanaokutazama, wapo wamekaa wanateseka kweli kweli, lakini mtu anaona aka
Mimi na DM nyingi sana za wanawake wananiuliza umewezaje, na ninawashauri siku nikiingia DM nikizichukua nitazileta zitakuwa kama 100. Wengi wananyanyasika, wengi wananyanyasika.
Unawaambia wachukue hatua, waondoke.
Yeah, waondoke. Kila mtu kaja na riski yake hapa duniani. Yaani mimi nachoamini, kama una mikono, miguu na uhai, mimi nilisema sitakata tamaa mpaka naingia kaburini.
Ndio.
Nikishaingia kaburini mimi ndo shughuli yangu ishaisha ujue.
Ndio.
Lakini kama niko hai na miguu na napumua, alhamdulillah, tapambana kwa njia halali.
Unapambana. Ndio. Na unapambana sasa hivi una watoto wako watatu, eh?
Watatu, yes, na baby money, furaha yangu.
Na furaha yako kakuachia zawadi.
Bonge ya zawadi.
Bonge la zawadi.
Tumalizie.
Katika malezi ya watoto ukiwa kama single parent sasa, unaizungumziaje?
Malezi ya watoto mimi niko vizuri tu dadangu. Nadhani unaniona sina neno.
Una neno nakujua.
Hawajai kulala njaa.
Una neno. Basi unapambana. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Na nimeona pale kuna umeweka mwenyewe start with bismillah, hope with inshallah, na end with alhamdulillah. Ndio maneno yako matatu ambayo unapambana nayo.
Alhamdulillah, yes. Yeah. Ndo nayapambana nayo.
Basi mimi nikutakia kila laheri.
Asante.
Natumai umeyasikia mengi sana kwenye ndoa, hususan wale ambao tunanyamaza, tunaumia. Mimi na rafiki yangu pia mmoja mpaka alifariki, lakini alichukua hatua baadaye sana kwa ajili alikuwa ananyanyasika kwenye ndoa, lakini bado anavumilia tu kuogopa aibu. Mambo ya kuogopa aibu ni mabaya, yatakupeleka pabaya.
Tufate mfano wa Junaithar. Aliandika katika ukurasa wake wa Instagram akayasema yote kwamba siwezi kuvumilia aibu ambayo napigwa mbele ya watoto wangu. Hapana, hiyo haiwezekani. Na ulimsikia na umeona anavyopambana na watoto wake, anauza hiki, anauza hiki, anakuambia anataka kurudisha ubuyu, ili mradi tu ukiwa na kitu hakusumbui mtu. Hatukusema mwafanyie jeuri, hapana, la hasha. Lakini nakwambia pambana, ukipambana utamtaka kwa mapenzi tu, hutomtaka kwa sababu akupe hela ya kula mezani. Umeelewa eh? Ndio hilo. Junaithar huyu bwana ni mpishi mzuri kweli kweli. Hivi Junaithar, kwenye ndoa kuna wanawake hawajui kupika kabisa. Yaani mtu mume wake anakuambia natamani kula chakula kizuri, chapati ya mke wangu iwe nzuri, lakini hawezi. Hivi inaendana ndoa na mke kujua kupika?
Inaendana kwa sababu wanasema siku zote mwanaume tumbo.
Ndio, ndio.
Bila mwanaume kumjali tumbo haiwezekani.
Haiwezekani.
Yaani tumbo ni kitu cha kwanza kwa mwanaume, mambo mengine yanafuata.
Kabisa. Ndio.
Yeah. Sasa mimi kwa ushauri wangu ambao wasiojua kupika, njooni kwenye madarasa yetu.
Tufundishe kupika.
Tuwafundishe kupika, tunafundisha kwa vitendo, kwa kurekodi video, tunatuma kwenye magrupu yetu ya madarasa. Na bei zetu ni nzuri tu kwa sababu walimu tuko watatu.
Walimu wengine wako Ulaya na vyakula vya Ulaya, vyakula vya Pemba, vya wapi kote viko humo.
Walimu wako Ulaya, wote wako vizuri, wote vyakula vyote vya Kiafrika si tunapika, ambavyo vya pwani, vya nini.
Ndio. Kila sehemu.
Saizi mimi nimekuja kugundua kumbe wanaume wengi wanapenda vyakula vya pwani. Na mimi kwetu Zanzibar
Ndio. Ndio. Wanapenda na mwanamume tumbo, ndugu yangu.
mwanaume tumbo asikwambie mtu.
Asikwambie mtu. Kwa hiyo tupike wanawake. Na mtu akitaka kujiunga na darasa
Tupike. Akitaka kujiunga anajiunga, na muda si mrefu tutaanza kutangaza tena darasa letu, kwa sababu tulipumzika, tulikuwa tuna darasa Ramadhani tukapumzika. Sasa hivi tunakuja na darasa la vitafunio kwa sababu wanafunzi wetu wengi walituomba. Sasa tunaomba darasa la vitafunio.
Wengine hawajui hata chapati.
Yes, not chapatis. Mimi kama mimi sipendi hata kununua mkate, natengeneza mkate nyumbani, scones.
Ndio.
Kwa hiyo watu wangu wana enjoy tu.
Wanajua Sasa wengine hawajui hata vitu rahisi. Unajua kuna vitu mandazi, chapati ni lazima uvijue yani, lakini mwingine hajui hata hivyo.
Yes. Sasa sisi tuna darasa tunaanzisha muda si mrefu, kwa wao wajiunge. Namba zetu za simu ni 0714 29 29 29.
Okay. Na ngozi maanake ulikuwa mwanga wa chunusi.
Yes, kwa ngozi kweli nilikuwa mwanga wa chunusi. Saida, unajua nilikuwa na chunusi miaka 3 sijawahi kupona chunusi, lakini nina cream na nina sabuni naponesha.
Ndio.
Si unaniona saizi ngozi yangu ilikuwa nzuri, sijapaka hata poda hapa.
Yote kabisa. Yaani uko soft sasa hivi. Ndio, lipstick tu umetia hapo. Ng'ari ng'ari leo.
Ngari ngari.
Na leo kaamua Junaithar kanibatize, kaniita Saida mwanzo mwisho. Baada ya
Sakina. Leo nimeling'ang'ania.
Sakina limemtoka leo kaniuliza Saida, umeniita Saida mpaka basi. Basi na mimi Saida nimelipokea leo.
Jamani.
Kwa maana nikaona nakusikiliza tu sasa Saida leo nimemkaa mwache.
Haya basi ndio hivyo.
Katoka kwa Rehema kahamia kwa Saida. Tumalize. Tumalizie, unawaambiaje mashabiki zako, lakini unawaambiaje wanandoa wanaoolewa sasa hivi?
Wanandoa, mimi nachowashauri tu, ndoa ni masikilizano. Ndoa sio uadui, sio visasi. Kama unamwona mwenzio amuelewani, kaeni chini, muongee, msishirikishe mtu.
Ndio.
Yaani ndoa ukishamshirikisha mtu wa pili, rafiki hasa, rafiki, umeisha.
Utakwisha. Umemalizika.
Yaani ndoa mdili watu wawili.
Basi.
Rafiki tu abaki tu kwenda kwenye stare zenu nini, basi zimeisha. Lakini rafiki ukimshirikisha kwenye ndoa, umeisha, utabadilisha, utawamaliza Sakina.
Umekwisha. Mpaka utakwisha. Sawa kipenzi changu, mimi nakutakia kila la heri mpambanaji wangu. Nashukuru kwa time yako. Nikuache uendelee kufanya majukumu ya watoto na mambo mengine.
Inshallah. Naye.